Habari ndugu jamaa na rafiki unasikiliza na kunitazama, naitwa Isaac Nyankole. Leo nimekusogezea hatua za kumkomoa demu kitandani. Kama ni mwanaume basi unatamani siku moja kumkomoa demu kitandani, basi ni vizuri zaidi kutambua kuwa kuna hatua ambazo unatakiwa kuzifuata pindi unapokuwa unamkomoa demu kitandani. Kwa hiyo ni vizuri zaidi ukanisikiliza kwa makini uweze kufahamu kuwa ni hatua gani ambazo utazifuata ili uweze kumkomoa demu wako kitandani na mwisho wa siku awe anakukumbuka kuwa ni mwanaume zaidi. Hatua ya kwanza kabisa, hakikisha unakunywa maji ya kutosha kabla ya show. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutambua kama unatamani demu wako kumkomoa, hakikisha unakunywa lita 1 ya maji au lita 2 ya maji kabla ya show, kwa sababu maji yanasaidia zaidi mwilini. Kwa hiyo unapokunywa maji unakuwa unapelekea mzunguko wa damu uwe kwa ufasaha, yaani ufanye kazi kwa ufasaha zaidi. Hatua ya pili, kula chakula cha kutosha. Sio kwamba eti unafanya tendo la ndoa na njaa huwezi kumkomoa demu. Hakikisha unakula chakula cha kutosha ili unapofanya tendo la ndoa unapiga kweli kweli, mwanamke anakubali kwa ni mwanaume. Kwa hiyo hatua ya pili ni kula chakula cha kutosha. Hatua ya tatu ni kuanza kwa kumwandaa mwanamke. Kama umemaliza kufanya vitu vyote, umeita demu wako amekuja au mke wako, unaanza kumpapasa kwa ufanisi zaidi ili uweze kumtengeneza mwanamke au na uteute mwingi, ili unapokuwa unaingiza ume kusiwepo na msuguano aina yoyote. Kwa hiyo hakikisha unampapasa katika sehemu za nyege mwanamke, hakikisha unampapasa kweli kweli mpaka mwanamke analegea kweli kweli. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya pili, ya tatu ya kufuata ili uweze kumkomoa mwanamke. Hatua ya nne, anza kumweka staili ambazo mwanamke anazifahamu. Kwa hiyo kuna staili mwanamke ambayo mwanamke yoyote anazifahamu, yani mwanamke yoyote au demu yoyote ambaye anafanya mapenzi, kuna staili ambazo lazima anazifahamu. Kwa hiyo anza na hizo staili ili mwanamke aweze kumwandaa vizuri zaidi na aweze kutengeneza uteute mwingi ambao utafanya uweze kufurahia zaidi tendo la ndoa. Hatua ya tano, anza kumweka staili ambazo yeye afahamu, ili yaani unajua kwa hizi ni bonge la staili. Kwa hiyo hiyo ndio hatua ya tano ambazo utamfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Lakini kumbuka kuna staili ambayo inaitwa chomoa na umia. Hii staili mojawapo mwanamke ambayo yoyote yule lazima aumie, kwa sababu au yoyote ile mwanamke lazima umkomoe, kwa sababu ni staili mojawapo nzuri sana, ili hali mwanamke utaona anapiga kelele kwa utamu zaidi. Chomoa na umia ni staili mojawapo ambayo mwanamke anapiga magoti, lakini mikono yake unaishika kwa nyuma. Unapokuwa na pump, yani mikono ndio inampa balance ya kuinama. Kwa hiyo hiyo ndio staili mojawapo pia ambayo inamfanya mwanamke aweze kupata raha zaidi, ili hali atakuwa unamkomoa kiasi fulani. Pia staili ya pili ya kuweza kumkomoa mwanamke ni kijiko style. Kijiko style, mwanamke analala kiubavu alafu mguu wake unaushika kwa juu, una pump kwa juu juu. Ni style mojawapo nzuri sana. Ni style ambayo mwanamke anapata raha zaidi, ili hali unakuwa unamkomoa. Pia style nyingine inaitwa kijiko style. Kijiko style ni bonge la style kwa sababu unapokuwa unamlalia na unaenda naye miguu, kwa hiyo unafanya mwanamke aweze kusisimka zaidi na zaidi. Kwa hiyo ndio hizo style fasaha ambazo unatakiwa kuzifanya ili mwanamke aweze kuenjoy zaidi unapokuwa unafanya mapenzi na wewe. Pia style ya nani, jambo lingine la mwisho la kuweza kumkomoa mwanamke ni kumweka style ambazo mwanamke alisha kuziona kwenye TV au kwenye sehemu yoyote ile, ili hali hajawahi kuzifanya. Kwa hiyo unamweka style ambazo mwanamke anazifahamu lakini hajawahi kuzifanya. Kwa hiyo ukizimweka hizo style mwanamke utakuwa umeweza kumkomoa kwa ufanisi zaidi. Ni style mojawapo ni baadhi ya wanawake wengi hawajawahi kuifanya ni ile style ya kumbetua kwa juu juu. Mwanamke unambebea juu juu afu una pump. Kwa wale ambao ni mabausa, kwa wale ambao wanaweza kubeba mademu zao, ni style moja wapo nzuri sana kwa sababu uume unapokuwa unazama unazama wote. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kuitumia hiyo style ili iweze kumfanya mwanamke aweze kupagawa zaidi. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Nafikiri umeweza kufahamu kuwa ni hatua gani ambazo unaweza kuzifuata ili uweze kumkomoa demu wako na aweze kufurahia zaidi na zaidi tendo la ndoa, na asiweze kukusahau siku yoyote ile, kwa sababu akikumbuka jinsi ulivyomkomoa anakuona ni mwanaume lijali. Kwa hiyo ni vizuri zaidi kutumia au ni vizuri zaidi kutumia walau mara moja moja unamkomoa demu wako na aweze kukumbuka kila unapokuwa upo mbali naye. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama. Naitwa Isaac Nyankole, lakini usikose kubofya neno subscribe uweze kujifunza mambo mbalimbali katika channel hii ya Daima Kiganjani.